Hey, baboshatalabagabashata. Riblabababoshalabagama. Riblabagashatabagamaya. Ribabagamashatababosha. Rakaboshandolabaya. Ribabosketelelebozaya. Shandagamagayantayababosha. Rimarababosketeriarabosha. Randosketeriarabobobozaya. Jehovah my God, we worship your name, Jehovah. Milima ya pasuka mbele yako, milima yaripuka mbele zako, kwa uweza wa nguvu zako, kwa mamlaka ya jina lako. O ribobozakabolamazatata rataskataya baboria primaganda rababoza ya bagata ratakamazoka baboriantaya. Jehova, pokea utukufu. Jehova, pokea heshima. Jehova, uinuliwe na uabudiwe katika jina la Yesu. Umetupatia jina ambalo liko juu ya majina yote. Umetupatia jina lilio na uweza na nguvu. Umetupatia jina lilioko na mamlaka na kibali. Kwa jina la Yesu Kristo tumepata kibali na ushindi. Kwa jina la Yesu Kristo tumejaa neema na kibali. Baba, pokea utukufu. Baba, pokea heshima. Baba, uimidiwe na uinuliwe na utukuke kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe Bwana wa matendo, tunaliheshimu jina lako, tunaliinua jina lako Baba, tunaliheshimu jina lako Baba. Pokea utukufu, wewe uliyetuunganisha kwa uweza wa nguvu zako Baba. Maandiko yako yasema ulikuwa ndani ya mwanao ukipatanisha ulimwengu na wewe Bwana. Wewe ulikuwa ndani ya mwanao Yesu Kristo ukiupatanisha ulimwengu na wewe, ukiupatanisha ulimwengu kwa neema yako na nguvu zako. Baba tawala, Baba onekana, Baba jidhihirishe, Baba jitukuze. Wewe mpatanishi wa ajabu, ingia ndani ya watu wako, ukawapatanisha na wewe, ukawapatanisha na neema yako, ukawapatanisha na nguvu zako. Wewe siye Mungu wa mbali, wewe ni Mungu wa karibu, kwa maana umesema ndani yetu, wewe Baba utakaa na katikati yetu Baba, wewe utatembea. Tunakaribia leo chini ya mamlaka yako, tunakaribia leo chini ya uweza wako Baba, ukatawale na kuonekana. Oriarabashotalabaga primazobakatanamabosha riboria mazokata ya babosha ritagamagamayanda rabosha endebosha rabosha ribosha rakablabashata labaga randabagamazota ya baboria riborimazobakatanabaya rikatarabagamashata rataskataya baboshi. Jehova, pokea utukufu. Jehova, uimidiwe na uinuliwe. Jehova, utukuke na uabudiwe. We bless your holy name. Twalitukuza jina lako na kulihimidi Bwana kwa utakatifu wako, kwa uweza wako Yawe, kwa mamlaka yako Yashua, kwa mamlaka yako Elohim. Pokea sifa na utukufu. We thank you, Jesus Christ. Basi wapendwa wa Mungu, karibu sana katika maombi yetu ya saa 9. Maandiko inasema ya kwamba wakati Petero na Yohana walikuwa wanaingia hekaluni masaa kama haya, waliweza kusimama imara na Mungu akatenda kazi. Mamlaka ya Mungu yakathibitika, uweza wa Mungu ukatenda kazi. Na leo kwa jina la Yesu, mpendo wa Mungu aliye hai na mauzia ya Mungu yaliyo hai yakathibitike ndani ya maisha yako. Maandiko inasema walimwambia yule ambaye alikuwa amekaa katika lile lango, fedha na dhahabu hatuna, bali tulicho nacho tutakupatia. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, inuka na utembee. Na wapendwa, kupitia misali ile, kwa maombi yale, yule aliyelemaa.
Biashara iliyokuwa imeremaa ikapate kutembea, imani ilikuwa imeremaa ikapate kupiga hatua, wokovu ulikuwa umeremazwa ukapate kupiga hatua, kwa kuwa Mungu yuko pamoja nasi. Kwa hivyo adhuhuri ya leo tuna imani kubwa ndani ya Mungu ambaye tunamuomba ya kwamba atatutendea, ya kwamba atatujibu, ya kwamba atapigana vita vyetu na atatushindia kwa njia ya matendo. Kwa hivyo wapendwa, tunapoenda kusikia neno, neno likatuongoze kwa maombi ya kuombea biashara zetu na hali ya kazi zetu zikafanikiwe. Mungu wa majeshi atatenda. Leo nataka tusome katika kitabu cha Ufunuo, mlango wake ni wa 2, mstari wake wa 12 mpaka 17. Ujumbe wetu unasema, je, umemuhusisha Mungu kwa haya unajenga? Je, umemuhusisha Mungu kwa haya unayajenga? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, umemuhusisha Mungu kwa haya unayajenga? Haya unayajenga kwa biashara yako, haya unajenga kwa kupiga hatua mbele katika kazi za mikono yako. Je, umemuhusisha Mungu? Umemuhusisha Mungu? Na kama umemuhusisha Mungu, alikuambia ufanye nini? Maana waliomuhusisha Mungu aliwaelekeza njia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati Yesu alipozaliwa, mambo mingi kuhusikana na yeye, Mungu alihusishwa, ufalme wa Mungu ulihusika. Na maandiko inasema ya kwamba hata wakati Herode alikuwa anatafuta huyu mtoto kabla hajazaliwa, na maandiko inasema alifanya mambo ya jitihada na akapanga mipango vile huyu mtoto hatazaliwa, wakaweka njama ya mauaji. Na maandiko inasema Yesu alipozaliwa kukatolewa ultimatum ya kwamba watoto wote wa kiume wakauawe wakimtafuta Yesu Kristo. Kuna ultimatum zimetangazwa, adui anataka kuua hatima na destiny za watu wake Mungu. Anataka kuua hatima iliyokuwa ndani ya Yesu, ndiposa Yesu asifanyike mkombozi wa ulimwengu. Sema amina.
Amina.
Kile unachokifanya kinawindwa na kutafutwa, ndiposa kisije kikainuka kikawe ndiyo njia itafanya kuendelesha kazi ya Mungu, kuendelesha maisha yako na kufanikisha hatua zako. Lakini shika vizuri, Mungu aliyekuita yeye ni Mungu aliye hai, hana uwezo wa kutenda na kufanikisha mapenzi yake. Je, umemuhusisha Mungu kwa haya unayajenga? Umemuhusisha Mungu? Kama umemuhusisha Mungu, hakika Mungu atatenda na atafanikisha. Kama hujamuhusisha, ni afadhali umuhusishe Mungu, ni kwa sababu yeye ndiye atakusaidia.
Amen.
Tusomee kwa jina la Yesu.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na ufuo upanga mkali wenye makali kuwili.
Ndio. Aha.
Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyekuwa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Ndio.
Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini.
Ndio.
Vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile.
Ndio.
Basi tubu, na usipotubu naja upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu.
Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nasema Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko ya Mungu yanatufundisha jambo ambalo ni la muhimu, kumhusisha Mungu katika kile tunachojenga. Sema amina. Maandiko inasema pana mtumishi wa Mungu aliitwa Antipa. Maandiko inapotoa ushuhuda wake inasema zaidi mwaminifu. Mtumishi alikuwa mwaminifu, lakini akaamua haende akainua msingi wa kanisa pale Perigamo, mahali ambapo shaitani alikuwa ameweka kiti chake cha enzi. Maandiko inasema adui shaitani aliweka persecution na akapata kuangamiza huyu mtumishi wa Mungu aitwa Antipa, mpaka Yesu akasema ya kwamba mpaka katika siku hizo za Antipa, mtumishi wangu mwaminifu ambaye aliuliwa pale Perigamo, mahali kuna kiti cha adui cha shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, kwa nini kumhusisha Mungu kwa kile unajenga? Huyu Antipa alikuwa na maono na akasikia yale maono yapelekwe pale Perigamo, lakini hakufanya spiritual mapping, hakufanya spiritual mapping, akapate kutazama ni mambo gani yaliyopandwa mahali pale. Hakufanya spiritual mapping ya kujua ni ufalme gani umekuwa mahali pale. Watu wameendea mambo yao, wakafanya biashara, wakafanya mambo inayowaletea baraka, lakini bila ya kujua ni yapi wanafaa kufanya kwa wakati gani na kwa nini. Na maandiko inasema huyu Antipa hakufanya spiritual mapping, hajue ni nini kinafanyika mahali alipoenda kukaa. Kumbe mahali pale ndipo shetani alikuwa amepanda kiti cha enzi, na alikuwa shetani anapinga kazi ya Mungu isifanyike. Antipa, maandiko inasema alipoenda akapanda kanisa, adui akainua persecution, hali ya adha na kuudhiwa, na maandiko inasema akamuua Antipa. Wapendwa, nataka uelewe mahali umeweka msingi wa kile unafanya, unahitaji kumhusisha Mungu, unastahili kushikamana na Mungu. All the time you go to do the work you are doing there, you must involve your God. You must involve your God. Kama utamhusisha Mungu, yale unayafanya yatafanikiwa. Watu wengi walihusisha adui shaitani, wakapatana kwa mapatano ya ndumba na ndawa za kichawi, wakaweka misingi. Yale waliwekea misingi ikakuwa ya kuangamiza na kuwadhuru. Na maandiko inasema ya kwamba huyo Antipa alikuwa mtumishi mwaminifu, alienda na roho njema, akaweke msingi wa kazi ya Mungu, lakini kwa kuwa hakufanya proper investigation, hajue ni ufalme gani unapigana mahali pale na jinsi anafaa kuchukua hatua, avunje ule ufalme na awekee Mungu misingi, adui akapata mamlaka ya kufanya kitu kibaya, kwa kuwa mahali pale Perigamo ndipo katika nchi ile watu walikuwa na practice utumishi ule mbaya, mpaka mafundisho ya kina Balaam na ya kina Nikolai waliweza kuyafanya mahali pale. Mafundisho ya kina Balaam ni gani? Ya kwamba watu wana subject mpango wa Mungu to futility. Na wanasubmit katika roho ya unabii wa uongo na mambo yasiyofaa. Adui akapata nguvu ya kuweza kuharibu mpango wa Mungu ambao ulikuwa umewekwa. Na ndipo nataka
Amina.
Mpango wa Mungu ni upi? Unajua unaweza kufanya kitu lakini kile kimejaa ni mpango wako kama mwanadamu, lakini mpango wa Mungu hakuna pale, hakuna kitu kinahusishwa Mungu. Kwa hivyo adui ana nguvu. Ndipo Antipa hakujua vizuri mahali pale Pergamo panakaa namna gani. Watu walikuwa wameyashika mafundisho ya kina Balaam aliyefundisha wana wa Israeli kufanya uzinzi, ndiposa wakaanguke. A prayer of the enemy. Akapeleka watu wa Mungu wafanye vitu visivyo sawa, ndiposa adui akapate kuangamiza. Yale mafundisho ya traitor, ya traitism imefanya kazi mahali pale sana. Maroho ya usaliti ilikuwa mingi sana, na ndipo ule mtumishi wa Mungu akauliwa mahali pale. Listen to me. If you want to do something ambao unataka uone ushindi, lazima Mungu awe ndani ya kile kitu unafanya. Kwa ile biashara unafanya, where is the part of God in that business? Ikiwa ni kuongea, unaongea kama vile mataifa wanaongea. Ikiwa ni kufanya vitu, unafanya vile mataifa wanafanya. Utawezaje kumuhusisha Mungu mahali Mungu hata jina lake halitajwi? Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi ni kushindwa. Watu huongea mambo ya kushindwa, sio mambo ya kushinda. Watu huongea mambo ya kufinyika, sio mambo ya kusimama imara. Adui naye anapata nafasi. Huyu Antipa aliweka kazi ya Mungu, na ni kweli ni Mungu anatumikia, lakini wapendwa, Antipa hakuelewa jinsi na mbinu ya kufanya ile kazi ipasavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Adui akapata nguvu ya kufanya mabaya. Whenever you are doing something, allow to be led by the Spirit of God. Ruhusu Roho wa Mungu akupeleke. Kila wakati watu wamezoea, wewe ni mfanya biashara, unaamuka, unajikuta umechelewa kidogo, ulikuwa uamke saa 10, umeamuka saa 11. Sasa ndio hiyo, hata kuomba uombi, you are not led of the Spirit. Hakuna mahali Roho anakuongoza kile unaenda kufanya. Wapendwa, whatever you do, it will not prosper because you are not led of God. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu. So katika ile biashara, you must be led of the Holy Spirit. Roho wa Mungu akuongoze, hakuelekeshe. Maana Roho Mtakatifu anajua mawazo ya Mungu na anajua nia ya Mungu, na atakufunulia yale yaliyo mbele, utayaondoa na wewe utafanikiwa. Sema amina. Kunaweza kuwa usiku ule unaamkia kumetumwa roho ya ugumu, na ya kwamba hata ukiingia mahali pale utajiuliza kumeendaje. Lazima kama roho amekufunulia utaondoa ile roho na utasonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Point number 2, noble jobs are done by the right people and for the right timing. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi zinaoleta baraka, zinaoleta ushindi, noble jobs kama ile unafanya, hata kama sio noble, labda you are making it to be noble. Noble ni kitu cha dhamana. So maandiko inatuambia noble jobs are done by the right people. Now what to the right people, they know how to do it in the right time. Sema amina. So unapoongozwa na Mungu, anakuelekesha the right time ya kufanya mambo fulani, the right time ya kusifanya vitu fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndipo utafanikiwa, utafanikisha njia yako, utafanikisha mambo yako, maana unafanya ukiongozwa na Roho Mtakatifu, unafanya wakati unaofaa, na Mungu naye ako ndani ya kile unachokifanya, hakika kitafanikiwa. Hata kama adui alikuwa ameinua pembe, lazima utakata ile pembe. So unakuta ule mtumishi alikuwa mtumishi ameokoka na mwaminifu. Watumishi waaminifu hawapatikani, lakini aligongwa na mpaka akauawa akienda kufanya kitu noble. What was the problem? Because huyu jamaa hakufanya proper mapping. Number one, do the proper mapping. Jua ni nini kinaendelea mahali pale huko. Pima katika ulimwengu wa roho ni vitu gani vinaendelea mahali pale. Piga, Ukapate kufanikisha njia yako. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema njia ya mwenye haki inajulikana na Mungu. Njia ya mwenye haki inajulikana na Mungu. Kama unasimama kwa haki, njia zako Mungu anazijua. Kile Mungu amepurpose kufanya atakitenda. Huyu hakuhusisha Mungu katika kufanya, ijapokuwa alikuwa mtumishi mwaminifu. Na ndipo watu wengi wanajiulizaga wafanya biashara, mimi nimeokoka, mimi nimejaa roho, mimi nina Yesu, kwa nini hii yangu haifanikiwi na wale wajaokoka wanaonekana wanaenda vizuri? Problem ni nini? Ni kwa kuwa huyu mcha Mungu hajafanya spiritual mapping, hajaweza kutafuta kujua ni yapi atayaendea na ni jinsi gani ataifanya. Wewe unaweza kuona kitu hakiendelei vizuri na umenyamaza pale tu, wacha niendelee kujaribu hii wiki nione. Badala ya kuchukua hatua kuja mara moja useme hapa sio nipakiendea vizuri. Ufalme uliotumwa ukamatwe, uondolewe na ndiposa usonge mbele. Fanya biashara, ukiwaambia kwamba chukueni hatua hii siku moja, jitengeni, kujeni mbele ya Mungu, mwambie Mungu mambo ya hii kazi yenu ili muendelee vile Mungu anataka. Wao wanaona ni kama wakifanikiwa sana ile biashara, pastor ndiye atakula kila kitu. Tafadhali, ni kwa sababu of your benefit. Sema amina. Sasa utajua kuna kitu, hata mambo mengine unafunuliwa na mengine yanakuhusu na unafaa ushughulikie mambo yale, unaenda unalala. Unapolala, maandiko inasema nini? Walipolala adui alipanda magugu.
Amen.
Ndipo katika biashara nyingi zilipandwa magugu. Wewe unaamka asubuhi, siku ile uliuza sana, waliona na wakaona vile umetoka mapema, siku hiyo umefunga mapema, maana umemaliza mzigo wote na ukapata faida. Siku hiyo ingine unafikiria it is business as usual. Badala ya kuchukua hatua uweze kufanya kile kinatakikana, wewe unaanza kukimbia sasa, hata nitaongezea stoko kesho, ukikuja yote inakaukia pale. Unajiuliza kwani kulienda aje? Because you did not do the mapping. Ujue ni nini kimetegwa, ujue adui wamepanga nini. Oh, ni hivyo eh? Hiyo kisma tumekuwa nayo leo tutaondoa. So nanyi mnasema lugha zao tu kisma. Leo kulikuwa na kisma? Hakuna. Leo kulikuwa na mkono wa Mungu ukifanya kazi. Sema amina.
Amen.
Maongeo yako lazima yawe yanaambatana na mpango wa Mungu.
Amen.
Kama maongeo yako ni ya watu wa kawaida, ukizungumza unazungumza kikawaida, adui hawezi ogopa hiyo, hatapigana na ata make sure that kile unataka kupata upate. Antipa labda alisema, ai, hapa Perigamo hakuna mtu ambaye yaka church hapa, wacha niweke ndio nitasonga mbele, maana hapa hakuna church ingine. Na hajui kile kinazuilia za church zisiwekwe pale, kumbe kuna kiti cha shetani kimewekwa pale. Sema amina.
Amina.
Labda hata Antipa alikufa bila kujua kile kilikula kazi ya Mungu na kikamuua, hakujua mpaka Yesu akaona aongee kile kilifanyika kwa huyo mtumishi mwaminifu hapo Perigamo, akaamua kulikuwa na kiti cha shetani. Sema amina.
Amen.
Wewe hata mahali unafanyia biashara hujui ni nini kinakaanga hapo, hujui history ya hapo, hujafanya mapping, ujue ni kwa nini watu wa area hiyo. Maana unafanyanga mapping ujue watu wa area hiyo wanakaa namna gani na kunakaa namna gani. When you do the mapping, you know the kind of the people and the type of the people who are there, na mambo yale wanapitia kwa nini, na ndiposa uweze kuwasaidia. So huyu Antipa, he was not a mapping man. Hakuwa na roho ya kufanya uchunguzi ajue ni nini kiko pale. Alienda tu akafanya mambo. Hata wewe kwani unafikiri ulifanya uchunguzi? Ah, basi mimi nilipambana nikakimbia mahali nyumba ilipatikana ni hapo. Oh, kwa sababu nyumba imepatikana pale. Nasema hata nishukuru Mungu haiko imechukuliwa na mtu mwingine. Na huyo mtu mwingine anasema hata nitachukua hapa nifanye nini hapa? Na hakuna kitu. Wewe naye ndio unaona mahali ya unaenda unachukua uende ukafanya nini hapa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ungeuliza the guidance, the direction of God, Mungu angekupeleka imara. Wengine nao ni wale wana adui alifanya kikao kwao. Wakati unataka kupiga hatua, unatiwa roho ya kishetani, unajawa hasira na uchungu mpaka uele yangu utapita wapi? You are full of anger and bitterness, na hujui kule utafika. Ni kwa sababu adui amejua utafanikiwa, utafaulu, ameshajua njia ya kukupanga, anakupanga hasira na uchungu, anakumaliza. Wengine unakuta saa ile unaamua ndio natoka, Biashara adui ana tekniki za kumaliza wafanyabiashara. Maana anajua hii ndio saa ile unataka kutoka, unakuta kazi wameanza kukuja hata ni tano ni 10, unasema ai wewe vile wameanza kukuja hivyo, wacha nifanye. Kumbe wameletwa hivyo ndiposa yale mazuri ulikuwa ungefungulisha usahau, uende ufanye useme. Na baada ya hao watano wamekuja, unakuta mwingine atakuja baada ya masaa 3. Na wakuji vile walikuwa wanafuatana saa ile ya maombi, wanakuja kama mtu moja moja. Na akinunua ananunua kale ka kiasi kandogo, hata unashindwa utafanya nini. Adui anajua kupanga nyinyi, lakini nyinyi hamjui kujipanga, ndiposa uweze kukamata eneo lile, uweze kufanya vile Mungu anataka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Umekasirika sasa, nimekupatia ukweli. Jiangalie na ujue ni vipi utafanya. After mapping ndio tumesema always seek for the Holy Spirit guidance. Let the Holy Spirit guide you. Seasons hazipatanangi. Seasons zinabadilika. Unakuta wakati fulani ulikuwa mwezi wa pili kulikuwa hivi, mwezi wa tatu kuko hivi, mwezi wa nne kunaenda hivi. Unaendanga ukiangalia vile mambo inafanywa katika ulimwengu wa roho, so that you may deal with the powers of darkness ambao zinainuliwa.
Amen.
Kama mwezi huu ni mwezi wa madhabahu mabaya kuinuliwa. Haleluya.
Amen.
Unajua hawa jamaa wa nyota na mwezi hii ndio wako kwa mambo yao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanainua nini? Wao watu ni watu wale wanainua mpaka mapepo kwa principality, mapepo za majini yanainuliwa, yanapita yakikamata anga. So mahali huko sasa unakuta anga yako imeshikwa. Watu wanasema hata sijui kwanza vile kulivyo, sasa kumekuwa kugumu kiasi. Wewe nao unafanya nini? Unafikiri ukikaa pale ndio utakuamua? La hasha. You must take a step ahead. Wakristo wengi hawajui kuchukua hatua mbele. Wanachukua hatua wakati yani Wakristo wengi ni wale wanaitagwa reactors. They react on the problem at that time. But they are not ready to learn situations wa act ahead. They never act ahead of the devil. Na miaka yote utakapokuwa Mkristo, kama wewe ni mtu wa kureact, overreacting, wakati jambo limetokea, the enemy anakupatanga kama kitoweo. Anakukanyanga, anakumaliza, maana anajua pale mbele hauna idea. Hauna idea, unashughulika hapa tu. But Mkristo yote ambaye aliye na wazo la Roho Mtakatifu limepita miaka 2 kwenda mbele, huyo ni hatari. Hata shetani anajua hapa ni pabaya. Maana huyo mtu ana jicho la kuona kupita kesho. Si useme amina.
Amen.
Na ukionyeshwa unajua kushughulikia na kuondoa zile falme na ngome na misingi na madhabahu na makomeo adui ameweka ya kuzima kile unafanya. Sema amina.
Amen.
Niliwatangaza nikawaambia mkianza tafadhali hakuna kukoma. Ukikoma umeharibu. Ni kama mtu hata afadhali ungeanza. Because sasa umetisha adui ukamtisha siku 3, wiki 3, lakini wiki ya 4 unaenda ukizima moto, ukizima. Afadhali ungefanya. Ukae tu hivyo, mzoeane na lukewarmness na adui shetani. Mkae kwa mahali pasiri, mahali pa kupembelezwa. Lakini uchukue hatua na unazima moto, utakuwa kwa hatari. Umeinua kiwango lakini unazima kiwango. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So maandiko inasema nini pale chini? Ya kwamba huyu mtumishi kama atashinda, anasema kama utashinda utapewa mana. Hey, utapewa mana mpya hujawahi kuyaona. Mana ni chakula kilipewa wana wa Israeli, hawakujua kilitoka wapi. The miracles of the children of God hawajuagi zinatoka wapi. Hiyo ni higher dimension ya Mungu aliye hai. Akasema nitawapia the hidden manna. Utapewa, ukipewa the hidden manna katika kazi yako unayoifanya, mafanikio yanakuja, faida zinapatikana. Unaona unafanya kitu na kinafaulu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mkononi mwako ulipewa hidden manna. Namba 2, akasema atakupatia jiwe, kajiwe mpya kameandikwa jina lako la siri na hakuna mwenye analijua. Sema amina. Hiyo ni kumaanisha nini? You be mentioned by the name that is above all the name, the name of Elohim. Na kwa jina hilo ndio Mungu atakuita. Watu wakikuita mshindo, hawajui jina lile Mungu alikuita la siri. Wewe ni mfanikiwa. Si useme amen.
Amen.
Sasa kwa hiyo ndipo tunachukua mamlaka sasa, tukapate kuangusha, Kuangusha kiti cha shetani mahali kiliwekwa kwa hiyo kazi yako unafanya, mipango iliyopangwa, maneno yaliyotamkwa, misingi iliyowekwa iangushwe, na ndiposa Bwana Mungu akatawale. Sasa simama kwa miguu yako. Tumeambiwa ya kwamba Antipa, huyo mtumishi mwaminifu na mtakatifu, alifanya mambo makubwa, lakini alipoweka misingi ya adui alisimama akapate kuharibu. Baba, katika jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu aliye hai, nasimama katika agano lako ewe Mungu uliyeniita, ulionichagua, uliyetia alama ya wokovu ndani ya maisha yangu, ya kwamba ninajua njia zangu na njia zako zinaambatana pamoja. Kwa hivyo Bwana Mungu akasema, je, ni nani anamhusisha Mungu katika kile anachokijenga? Kile unakijenga umemhusisha Mungu. Anzia hapo sasa kwa jina la Yesu. Baba, twasimama, tunaungama na kutubu, maana wengi wetu Baba, kile wanachofanya hawakukuhusisha, hawaku come in board with you my God, ndiposa kile wanafanya kikapate kufanikiwa, ndiposa kile wanafanya kikapate kufaulu. Walifanya vitu haviambatani na makusudi na mpango wa Mungu, lakini hivi leo Jehova tunakuhusisha katika hii biashara. Mhusishe Bwana, wacha kuwa mtu mregerege. Ambia Bwana unamhusisha kwa hiyo faida ya kila kitu unachofanya. Mungu akakuvutie hao customer walio mbali na walio karibu wakaletwe katika mahali pale. Hiyo biashara yako itafanikiwa, hiyo biashara ya hoteli itafanikiwa wakati umemhusisha Mungu. Ewe Mungu Baba, tunaungama na kutubu. Watu wako walienenda kwa njia zao wenyewe, walisahau Baba kukuhusisha, walisahau Baba kuambatanisha kile wanafanya kwa mapenzi yako. Leo Jehova Mungu, natamka kwa jina la Yesu, Baba, tunakuhusisha sasa, kwa maana kwa muda mrefu, miaka mingi nyuma imepita, wamefanya kwa njia zao, halikuweza kufanikiwa. Lakini sasa Bwana, kwa jina la Yesu tunakuhusisha Yawe, wewe ukatende, wewe ukafanikishwe, wewe ukafanikishe mauzia yako na nguvu zako. Yawe tembea, Yawe tawala, husisha Bwana, husisha Bwana kwa hiyo, husisha Bwana kwa hiyo.
Tukamhusisha mfalme wa wafalme katika jina la Yesu Kristo. Tukamhusishe Bwana sasa katika huduma, katika kazi tunaifanya katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, mwalike Bwana sasa ambaye ana uwezo wa kufanya mambo yote yakafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yametuambia ya kwamba wengine walijenga, walipojenga walijenga mahali ambapo shaitani alikuwa ameweka mahali pa vita. Kumbe watu wameweka vibanda, watu wameweka biashara mahali kuna vita vikali. Ni nani atakayetambua afanye geographical mapping ndiposa akatambue kile kilichofanywa na adui? Sasa kwa jina la Yesu aliye hai, achilia Roho wa Bwana katika ulimwengu wa roho, achilia huyo Roho Mtakatifu akapate kuperuza katika hiyo anga kile kilichofanywa na adui, kile kilichofanywa na shaitani, kile kilipangwa juu ya wateule katika jina la Yesu aliye hai. Ninaona wengine walipangiwa mabaya, lakini Bwana alikuwa amepanga yaliyokuwa mema. Kumbe shaitani naye alijua akatega mitego. Leo kwa jina la Yeshua Amazia, ingia kwa hiyo anga sasa, kamata kila falme zinainua mitego, kamateni maroho ya mitego ya wachawi, kamateni maroho ya mitego ya adui katika jina la Yesu. Maana ninaona wengine walitegwa na shaitani na ndiposa hali yao imekuwa mbaya. Ninaona huyu jamaa ambaye alienda akajenga, maandiko yanasema alijenga hekalu mahali kiti cha enzi cha shaitani kilikuwapo, akaangamizwa. Huyu ni shahidi mwaminifu. Wewe umekuwa mwaminifu katika kutoa fungu la kumi,
Zimepigwa na adui. Naona biashara za Salona zimepigwa na adui. Naona biashara Baba zimepigwa na adui, hizo biashara za kuuza soko, hizo za maduka. Leo kwa jina la Yesu wa Masia, Baba twasimama katika agano la Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba tutalitia jina la Bwana naye atapata kutenda katika jina la Yesu. Wapendwa, sasa mwite Mungu aliye mwaminifu, maana agano lake linathibitika. Leo twasimama na kuziombea biashara ambazo Baba zilikuwa zimepigwa na shetani. Baba, hizo biashara za malimali zilikuwa zimepigwa na adui. Sasa tuomba Jehova Mungu, achilia sasa Baba nguvu zako na uweza Baba wa kushinda kila hali ambayo shetani aliinua juu ya wateule katika jina la Yeshua Hamashia. Leo kwa jina la Yesu tunatangaza Baba ya kwamba biashara za malimali zitathrive wa watu Jehova Mungu wanaozitenda kazi zako Baba katika uaminifu Baba, kwa madhabahu Jehova Mungu haya ya Clever of Judah. Baba, naomba leo achilia baraka zako Baba, pasiweko na mateso juu ya watu wako Jehova. Leo tunakanusha kila mpango wa adui, leo tunakanusha kila mpango wa shaitani. Leo wapendwa, kanusha kila mpango uliopangwa ukapangwa na adui, Atawapa jina kuanzia sasa. Baba, kuna jina watu wanapewa. Wapendwa, there is a name Jehova ameamua wapatie. Kuna jina leo Mungu ameamua patie mwanabiashara wa hiyo kioska, akapewe jina, akaitwa mwana grocery. Kuna jina mtu anapewa, akaitwa sio wa duka tena, akaitwa supermarket. Kuna watu wanapewa majina yaliyo makubwa katika jina la Yesu. Sio manguo tu ya mitumba, lakini kuna botika inafunguliwa, maana Bwana amesema ya kwamba hapo ndipo atawapa jina wale waaminifu watapewa jina leo kwa jina la Yesu. Let there be subscribe a name upon you katika jina la Yesu. Ndiposa shaitani hatafanikiwa juu yako. Wanaojipanga kwa siri hawatafanikiwa, wanaojipanga kwa wazi hawatafanikiwa. Under the umbrella of Elohim, of Elohim and the Ancient of the Day, katika jina la Yesu Mungu ameamua akawape wateule jina, akawapa jina ambalo linapita, ambalo wanadamu hawatalijua. Hilo jiwe limeandikwa jina, hilo jiwe limeandikwa jina. Anaona mtu anapewa jina jipya sasa. Naona mtu anapewa jiwe ambalo limepakwa jina, limebandikwa jina ambalo ni jina tofauti. Wengine wamejulikana ni watu wa kupitia mateso, lakini leo Bwana anawapa jina jipya, anawapa jiwe ambalo liko na jina. Maandiko anasema hiyo biashara imekuwa kuwa tosta. Wengine wanainua vita, wanaitoa hapa, wanaipeleka pengine, lakini kwa jina la Yesu Bwana anawapa jina, anawapatia jiwe ambalo liko na jina ambalo wanadamu hawajaisikia. Hilo jiwe leo watu wanapewa hilo jina leo linawekwa sasa, ndiposa hata wachawi hawataweza kusimama wakapigana nawe katika jina la Yesu. Wanaopigana na hiyo biashara, haya wapendwa, hiyo vita, komesha hiyo vita leo katika kiingilio, katika malangoni, mahali pa biashara, achilia sasa malaika wa Bwana wa vita akapigana hiyo vita. Maandiko yanasema wakati ule Mikaeli mkuu wa vita akashuka, wakati biashara zilikuwa zinanawiri, zilikuwa zinaenda vibaya, shaitani alikuwa ameinua vita kinyume na hizo biashara, lakini Mikaeli akatumwa wakati ule, maana habari njema ilikuwa imeachiliwa. Gabrieli alete habari, lakini Mikaeli akapigana vita. Wapendwa, leo kuna habari njema ya jina jipya ambalo Mungu amelitaja juu ya maisha yako. Rabosha mandosha rabaganda, unapewa jina leo ambalo hata hakuna atakayesimama, atakayejipanga kinyume na hiyo biashara. Baba, ghadhabu yako ikapate kuwaka na hasira yako Mungu ikapate kuwaka katika jina la Yesu. Hasira ya Bwana iliwaka juu ya Sodoma, naona hasira inawaka sasa juu ya wale wamejipanga kinyume na hiyo biashara katika jina la Yesu. Baba, tuombea hii kazi ya mikono ya wateule. Baba, kwa mkono wako achilia baraka, achilia utajiri wako Baba. Si ulisema Mfalme ya kwamba utawalilisha na kuwapa jina jipya kuanzia sasa. Baba, nyosha mkono wako Baba, mwambie Jehova sasa akaunyoshe mkono kwa jina la Yesu Kristo. Sasa ndiyo kuinuka tena, hiyo biashara itainuka hata kama ilikuwa imepigwa jana, kuna kuinuka tena kwa jina la Yesu aliye hai, kuna kuinuka tena. Naona inainuka tena, naona hiyo biashara inainuka tena, naona hiyo biashara ya marimari inainuka tena, naona hiyo biashara ya kuuza duka Baba inainuka tena, naona hiyo biashara hata ya soko inainuka tena, naona hiyo biashara ya kioski inainuka tena, naona hiyo biashara ya watakatifu inainuka.
Kwa mamlaka kila milima iliyokuwa imesimama mbele ya biashara, hayanza kuangusha hiyo milima ilikuwa imesimama mbele ya hiyo biashara. Kazi ya mikono yako, nani aliamua ya kwamba utabarikiwa? Nani aliamua hautaenda mahali? Nani aliapa kwa kiapo akasema atalala hapa kaone ya kwamba utaenda mahali? Kuanzia sasa Bwana asema ya kwamba atafumba macho. Alinena katika Isaia na sasa ananena ya kwamba atawacha macho ya Bwana yanamaze, macho ya Bwana yakapate kufumbwa, hata Bwana Mungu hataweza kutulia, hata wakati ambapo atakaponyosha mkono mataifa wakaone uweza wake Elohim. Enda bosharabaganda. Katika jina la Yesu, Bwana ameamua akapate kutenda. Jehova ameamua akapate kuthibitisha uweza na mamlaka. Jehova ameamua sasa hiyo biashara inaanza kuinuka. Tabiria sasa hiyo biashara, declare now unto the business. Sema leo hiyo biashara itapata kuinuka. Maandiko nasema Ezekieli aliona mifupa ikiwa imekauka, hakutambua ya kwamba ni kazi ambayo itakayoinuka. Hakuwa anatambua ya kwamba hiyo ni ndoa itakayosimama. Hakuwa anatambua ya kwamba ni mema Mungu ameyakusudia. Hakuwa ametambua ya kwamba haya ndiyo Bwana amekusudia kuyafanya, lakini Mungu akanena na Ezekieli akamwambia, nena na upepo wa mashariki, magharibi, kushi na kaskazini. Wapendwa, tamka sasa, hao wateja waliokuwa wamepelekwa magharibi, mashariki, wametawanywa kila kona. Sasa kwa jina la Yesu tunatangaza leo, wateja wa watu wa Mungu hawatawaganywa tena. Baba, tuwatangaza leo, achilia baraka za wenye haki Baba, kwa jina la Yesu, baraka kwa hiyo biashara, hata Bwana majeshi za mahospitali, hata Bwana Mungu aishiwe milele kwa hizo klinika, katika jina la Yesu tuachilia neema ya Mungu sasa ndani ya watu wako Baba, achilia baraka zako na utajiri wa wenye haki Baba ukawashukie kwa jina la Yesu. Kila mapepo yamekuwa yakitawala juu ya watu wako Baba, devil you are a liar. Sasa tuachilia moto, tuachilia moto, tuachilia moto katika jina la Yesu. Maroho yanaandamana na biashara za wateule wa Mungu, maroho yanaandama kazi yake Jehova Mungu. Sasa achilia moto hapo sasa Baba, achilia umeme sasa, achilia baragumu, achilia upanga wako, kata kila maagano, kata hiyo miungu yote kwa jina la Yesu. Ako upanga mkubwa unaomeretuka moto kwa kinywa cha Bwana. Mungu akasema ya kwamba kwa upanga ulio mbele zake katika kinywa cha Bwana ataachilia upanga ukapata kukata. Nasema leo na Kristo aliye na upanga ulio kinywani akapita mbele yako sasa. Wanaona leo huyo aliye na kinywa chenye upanga, aliyenena ni Roho, aliyenena Baba ndiye Kristo. Akasema kwamba katika Ufunuo 2 ya kwamba naye atatuma Roho, atatangulia mbele, aliye kinywa cha Bwana na upanga uliomeretuka, akasema akatangulie mbele ya wateule. Na sasa kwa jina la Yesu, mapema tuma huyo, tuma huyo sasa, aliye na kinywa, aliye na upanga, kinywa chake mbele yake kimetanguliwa na upanga unaomeretuka moto, akapita leo, akaangamiza mapepo, akaangamiza maroho machafu, akaangamiza maroho ya uchawi na uganga yanayofanywa kwa hirizi, yanayofanywa kwa leso juu ya biashara, yakakauke leo, yakasambaratika, yakavunjika leo. Hai shalaba makatabrabo sharabaganda, esparagama sharabaganda, rapraposena mazaina. Naona Mungu leo ameamua hiyo biashara haitalala tena, hiyo maono uliyo nayo haitazuiliwa tena. Maono ambayo umebeba leo kwa jina la Yesu ni kama mimba ambayo sasa Baba inaenda kuzaliwa. Natangaza leo Baba, watu wakazae, Tazama, kuna wale wanafanya kazi ya kuzama leo Baba, achilia neema juu yao sasa Baba. Taini imefika madhabahuni, waliojiunganisha na madhabahu yako Baba kwa sadaka zao Baba, kwa kutoa hata Bwana majeshi Baba, sadaka mama na zaka leo kwa jina la Yesu tuachilia neema juu yao sasa Baba, walioitanishwa na Lion of Judah, wasioikana imani ya watumishi wako Baba, yako Kristo. Ewe Jehova, achilia baraka, achilia urithi wa watu wako Baba, achilia utajiri wa wenye haki katika jina la Yesu aliye hai. Baba, tufungulisha milango sasa iliyokuwa imefungika. Wapendwa, fungulisha hiyo milango kwa jina la Yesu. Mlango huo wa Pergamo ulikuwa shetani amekalia pale, lakini sasa kuna mlango Bwana amefungua na hapana wa kufunga. Amesema amefungua, nani atakayefunga? Erebosha, watu watangaza milango sasa inafunguka, milango ya biashara za nje sasa, milango ya kazi ya nje leo, milango Baba ya biashara, milango Baba ya kuajiriwa inafunguka sasa kwa jina la Yesu tunafungulisha. Maandiko nasema Paulo aliona mlango mkubwa ukiwa umefunguliwa. Naona milango imefunguliwa, naona milango imefunguka sasa, naona mlango huo ulikuwa unangojea Baba, leo unafunguka kwa jina la Yesu. Huo mlango leo ukafunguke. Afungua mlango, fungua hiyo milango iliyokuwa imefungwa, milango ya kazi, milango ya biashara, milango